Hapa jijini Dar es Salaam, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimemtangaza Isaya Charles Mwita kuwa mgombea wake katika kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya meya wa jiji la Dar es Salaam. Akitoa taarifa hiyo mbele ya waandishi wa habari makao makuu ya chama hicho, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu amejinasibu kwa kusema kuwa wana asilimia kubwa ya kushika nafasi hiyo kwa kigezo cha kuwa na madiwani wengi ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Tunashukuru kwamba ndani ya chama tumemaliza. Atakayegombea umeya kwa tiketi ya Ukawa Ilala ni Mheshimiwa Diwani Charles Kuyego. Katika Kinondoni Boniface Jacob, Mheshimiwa Diwani ndiye atakayesimama kwa niaba ya Ukawa, na wote hao wanatoka CHADEMA. Na hatimaye tumekamilisha mchakato wa kumpata ndugu Isaya Mwita Charles, ndiye atakayegombea nafasi ya umeya kwa jiji la Dar es Salaam kwa tiketi ya CHADEMA na kuungwa mkono na vyama shirika vya Ukawa, akiwa ndiye mgombea pekee katika nafasi hiyo kutoka vyama vinavyounda umoja wa Ukawa.
Pamoja na mambo mengine, alizungumzia suala la migogoro inayojitokeza na kuiomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na wakurugenzi wa halmashauri na manispaa kuwa na usawa katika kuwapata wenye viti na meya wa maeneo hayo.
Sasa kituko cha Kyerwa ni kwamba CCM wenye madiwani 11, tume imewapa zawadi madiwani wa viti maalum 5. CHADEMA yenye madiwani 13, tume imetupa madiwani 4. Angalieni vituko. Wiki ya 4 leo tunaingia, tunapigania jambo hilo tume. Jibu la tume wanasema hawampati mkurugenzi kwenye simu ili kuthibitisha kwamba kweli madiwani wa CHADEMA ni 13 na wa CCM ni 11. Hapatikani kwenye simu wiki ya 4 leo.